Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa, wanamuita Zu Zu Chu Chu Chu. Haya bwana, Zuchu Zuhura Kopa, na hapa Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Na hizi ni juzi, by the way, niliweza kukuletea ni video ambazo alikuwa amealikwa kwenye harusi moja Zanzibar. Kwa hivyo alikuwa pia na mama yake pale, alikuwa pia na mke wa Kimkiando, ambaye Kimkiando sasa hivi ndo meneja wa Zuchu. Kwa hiyo alikuwa pale na mke wake kwenye hiyo harusi, na walienda too late, walikuwa wamechelewa sana. Na Zuchu akasema jamani, tumealikwa kwenye harusi alafu tumeenda saa 9. Walikuwa njiani sasa wanaenda kwenye hiyo harusi, wakasema na hii yote ni kwa sababu eti kujibrand. Haya bwana. So Zuchu ameweza kuposti hapa picha mbalimbali, lakini pia na video moja ambayo inamuonesha akiwa anaimba hii taarabu. Hii ya taarabu hii.
Kama ni rahisi ungelianza, kama ni rahisi ungelianza ili kuyatenda. Sina wasiwasi wa kuyapoteza niliyoyaunda. Natoa nafasi kwa anayeweza aje kunishinda. Ameshaniridi kwake napendeza, ndiyo kanipenda. Wazanzibari oye! Kama ni
So ndo hivyo, alafu hapa tu akaja kaandika, by the way, akuandika chochote tu akaweka star. Yeye ni star. Aristotle akaja akasema Zuchu chu. Yakaja akasema kwamba Zu ana space. Heo yakaja akasema pia kwamba Zuchu chu chu. Yakaja akasema kwamba Zuchu wangu mimi. Yakaja akasema haya, muje mjifunze jinsi ya kutumia maji ya garafuni mdarasini. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hizi hipsi kazitoa wapi? Zuchu hizi hipsi kazitoa wapi? Huyu akaja akasema kwamba magodoro ya stiri, magodoro yanastiri watu. Huyu akaja akasema kigodoro hicho. Huyu akaja akasema kwamba kuingia na kupata comment niliyokuwa naitafuta. Anasema thanks for understanding that Kenyans at the moment we have zero patience. Huyu akaja akasema pia kwamba bora hata umenisaidia means maana ni huzuni. Huyu akaja akasema pia kwamba amelipata kwa Jonijo. Huyu akaja akasema kwamba mwamba kabisa huyu hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa achekwe yeye tu kila siku, ameona apiga kigodoro. Huyu akaja akasema kigodoro kapata dukani hicho. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe ndo najiuliza hapa, nimebaki nimeduatu na kitumbua changu mdomoni. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nimejiuliza sana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba na Charo baby. Huyu akaja akasema Kazum Siraidi namba 4 ndio utaelewa, ila akapendeza mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba umeanza wivu siku hizi. Huyu akaja akasema picha namba 4 pajani upande wa kulia inajieleza, kimebonyea ila sio kesi, kapendeza. Yakaja akasema hata mimi nimejiuliza shogangu katolea wapi. Yakaja akasema kwamba mnisaidie kumuomba picha ya alogeuka ila kanoga kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba ningeikosa hii comment ningejinyonga. Yakaja akasema dada Zuu naomba shepu, kwamba naomba shepu maana nimeshtuka. Yakaja akasema shepu ya mchongo hiyo kazitoa wapi kwani? Kwa au kwa Suzibare? Yakaja akasema pia kwamba nilitaka niulize na mimi. Yakaja akasema kwamba kwa fundi cherehani achaga ushamba wewe. Yakaja akasema kwamba ui. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba tulia na wewe bwana, sahau kabisa. Kwa sababu kwamba ngoja na mimi nizitafute hizi nguo maana naona zinaleta hips moja kwa moja.
Wala hautumii nguvu kuvaa kigodoro. Kwa sababu kwamba Zuchu ana hips, labda mseme hana kalio la kubinuka. Yakaja akasema hizo nguo huwa zashonwa hivyo with sponge. Huyu akaja akasema kwamba swali zuri, mwenyewe nimejiuliza sana. Yakaja akasema kwamba ukinunua gauni unapewa hips kama kifungashio. Huyu akaja akasema umenisaidia kuuliza swali aisee. Kwa sababu kwamba jamani wa Tanzania nyie mwacheni mwenzenu. Yakaja akasema punguza wivu we dada. Kwa sababu kwamba sio hips tu na manyonyo katoa wapi? Huyu akaja akasema bora hata umekuja fundi wangu. Nataka kigauni na shape yake. Yakaja akasema pia kwamba wanakotoa wengine ndo na yeye katoa huko huko. Manake watu wanauliza Zuchu hii shape kaitoa wapi? Hips hizi Zuchu kazitoa wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba dearest gentle reader, anasema this is classy such a lady. Anasema ndo mambo ni atakayo mie. Huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu kaua sana. Kwa sababu kwamba Zuchu looks good in every style. She knows what to wear, what to kwamba to what occasion. Anasema kwamba her fashion sense is top. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema umependeza sana Zuchu na uzuri wa asili kutoka kwa Mungu, sio waliohangaika kujitengenezea. Anasema kwamba na hawawezi kuwa sawa na wewe. Huyu akaja akasema ila una unafiki wewe. Huyu akasema kwamba nakuona mnafiki unavyoteseka. Kwa sababu kwamba dunia ya sasa hivi wanaume ndio wanawivu kuliko wanawake. Yakaja akasema kwamba naona umekuja bwana hapa kumfariji na umejua kumfariji kweli kweli.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.